إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول ربنا جل جلاله: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. إخوة الكرام، قولنا اليوم إن شاء الله عن تحذير الأنام من الحجر وقطيعة الأرحام بإذن الله الكريم. Katika aljumaa ya leo tutakumbushana kuhusiana na kauli yetu isemayo tahdhiru al-anami, kuwatahadharisha watu min al-hajri wal-qati'a, kutokana na jambo la kuhamana, kadhalika jambo la kukata udugu. Ndugu zanguni katika imani, nimeyatanguliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema katika kitabu chake, fahal asaitum, ninyi mmeboreka kwa hilo, au kama inavyosemwa fahal asaitum, kuwa ninyi mmependezekewa na mkakunjuka, intawallaitum, pale ambapo mtatawalishwa ninyi katika nchi ya Allah, katika ardhi ya Allah, an tufsidu fil ard, mkafanye ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mkakata udugu wenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawalani. Fa asammahum, na akawatia uziwi wao, hawayasikii yale yaliyobainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ama absarahum, na akawapofoa macho yao, hawaoni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, suala la kukata udugu ni suala ambalo wengi katika sisi ni wahanga wa hilo, bali tuseme tu kwa lugha ya jumla ni janga ambalo limekumba walimwengu. Kama siyo mimi basi ni wewe, kama siyo wewe ni yule. Iko namna moja au namna nyingine, tayari ashaleta janga hili katika familia yake, suala la kukata udugu. Ikhwatul kiram, ilamu rahimakumullah, ndugu zanguni wa bora, jueni Allah subhanahu wa ta'ala akurehimuni. Hakika miongoni ma amara Allah bih, wa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha kwayo ni suala la silatu rahim, suala la kuunga udugu. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha ni suala la wewe kuunganisha udugu wako. Bali ushahidi wa hili kuwa Allah ameamrisha ni aya iliyotangulia hivi punde, aya ya kwanza katika suratu Nisa, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na muogopeni Allah ambaye ninyi muombana kwaye. Kadhalika ogopeni jambo la kukata udugu. Ndugu zanguni katika imani, bali suala hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha pale aliposema katika suratu Ar-Ra'd aya nambari 21, walladhina yasiluna ma amara Allahu bih an yusal, wale ambao wanaunganisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha yaunganishwe, nalo ni jambo la udugu. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo hili liunganishwe. Bali ninyi ndugu zanguni katika imani, mnafahamu fika kuwa miongoni mwa da'wa ya Mtume alayhi salam pale tu alipoingia katika mji wa Madina, kama ilivyokuja hadithi ya sahabiyun jalil Abdullah bin Salam. Anasimulia Abdullah bin Salam inda al-Imam Ahmad, لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة, alipofika tu Mtume alayhi salam katika mji wa Madina, awwalu ma samituhu yaqul, ilikuwa jambo la mwanzo mimi kumsikia Mtume alayhi salam akisema. Kisha Abdullah bin Salam akataja hadithi ya Mtume alayhi salam. Jambo la mwanzo miongoni mwa mambo ya mwanzo Mtume alayhi salam alipoingia katika mji wa Madina, mwanzo katika mambo ya kuyasema alisema maneno haya yafuatayo. Akawaambia watu, ya ayuha nnas afshu salama wa at'imu at'ama wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalamin. Mtume alayhi salam katika maneno yake ya mwanzo anaingia katika mji wa Madina, anawaambia watu wote, ya ayuha nnas, enye watu ninyi, afshu salam, zagazeni sambazeni salamu, watuimu tuama, nalishaneni chakula, wasilul arham, Na unganisheni udugu. Wasallu bil-laili wan-nasu niyamun, na swalini katika nyakati za usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalamin, mtakuja kuingia peponi kwa amani kabisa. Haya ndiyo maneno ya Mtume alayhi salam mwanzo anaingia katika mji wa Madina, anahimiza watu wafanye haya. Moja katika hili ni suala la kuunga udugu, bali sio tu kuingia Madina, sio wakati anaingia Madina. Ninyi mnafahamu kisa maarufa cha Abi Sufyan radhiyallahu anhu alipoulizwa na Hiraklo katika mji wa Maka. Hapa inazungumziwa ikiwa Maka, sio suala kuingia Madina. Hiraklo anamuuliza Abu Sufyan, madha yaamurukum, huyo aliyekuja kwenu, huyo nabii, huyo anayedai kuwa yeye ni nabii, anakuamrisheni nini? Abu Sufyani anasema, wakati huo ni kafiri, yakul, anasema i'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe naye chochote. Watruk ma yaqulu abaukum, wa fi riwaya watruk ma ya'budu abaukum, na achaneni nayo kabisa yale yanayosemwa na babu zenu, au achaneni nayo kabisa yale yanayoabudiwa na babu zenu, baba zenu. Kisha Abu Sufyani akamwambia Hirakli, wayamuruna bisalah, na anatuamrisha sisi jambo la swala, kadhalika wasidqa, na jambo la kuwa mkweli mtu, walafaf, na anatuamrisha sisi suala la kujizuia kutokana na mambo ya haramu, wasila, na jambo la kuunganisha udugu. Haya yote haya Mtume alayhi salam mwanzo wa dawa yake, hapo tunazungumzia mwanzo wa dawa yake, bado akiwa katika mji wa Maka anawaamrisha watu hayo. Ndugu zanguni katika imani, kitu cha ajabu, adilla katika Qur'an vile vile katika Sunna zenye kuamrisha suala la kuunganisha udugu ziko tele, bali wengi katika sisi wamezitupa dalili hizo nyuma ya migongo yao, na ndiyo pale ukaiona jamii ugomvi hauishi, baadhi yao kwa baadhi yao kuna chuki, baadhi yao kwa baadhi yao wamehamana, baadhi yao kwa baadhi yao ndugu moja wamekatana, bali watu wanafikia hadi ndugu moja wanauana. Watu wamefikia hapa. Iko wapi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yako wapi mafunzo ya Mtume alayhi salam kuhusiana na dalili zote zile? Hapa nimetaja sehemu katika dalili. Ukiipekua Qur'ani utabaini kuwa suala hili lina dalili tele. Uko wapi wewe Muislamu na suala hili? Na wengine mko hapa twazungumza maneno haya kwa sababu ndilo gonjwa hili katika jamii, suala la watu kukata udugu wao na wala hawajali. Ndugu zanguni, intabihu, zindukeni. Hili ni jambo la hatari sana, ni jambo baya sana. Bali wanachuoni wanataja katika mabaya ya jambo hili ni pale waliposema ahlul ilmi kwamba miongoni mwa ubaya wa wewe kukata udugu isije ikakudondokea laana ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, kama zile aya tulizotanguliza mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hao ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawalani wao. Angalia ndugu yangu katika imani, usije ukatolewa ukaweka mbali kutokana na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali angalia uzito wa jambo hili, angalieni uzito wa jambo hili. Hata kama mzazi wako ni kafiri, hata kama mzazi wako ni mshirikina, watakiwa umuunganishe tu, na yale yake anayekuamrisha katika maasi usimkubalie, lakini udugu bakie pale pale. Angalieni katika hadithi sahihi ya Asma bintu Abi Bakar radhiyallahu anhuma, mama yake Asma bintu Abi Bakar Amefanya safari kumtembelea Asma binti Abi Bakar Siddiq. Asma bintu Abi Bakar akamuuliza Mtume alayhi salam, akataka fatwa kwa Mtume alayhi salam kwamba mama yangu amenijia, mama yangu amenijia na yeye ni mshirikina, je, nimuunganishe? Mtume alayhi salam alichomwambia, alimwambia swili ummak, muunganishe mama yako pamoja na ushirikina wake, pamoja na kufuru yake. Tuko wapi sisi ambao imani ni moja, ndugu ni moja, watu wanakatana katika udugu? Kama kafiri anaunganishwa katika udugu, itakuwaje muislamu kwa muislamu mwenzie? Mara nyingine ni watu wa damu moja. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd. Ndugu zanguni, ikiwa tuendelea kutaja baadhi ya zile hatari zinazowakumba wale wenye kukata udugu wao, angalieni hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia, anasema arrahimu muallaqatun bil arsh, huu udugu umetundikwa katika arsh. Takul, unasema udugu, man wasalani wasalahu Allah, mwenye kuniunganisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala tamuunganisha. Waman qata'ani qata'ahu Allah, na mwenye kunikata mimi ndugu, basi Allah subhanahu wa ta'ala tamkata. Haya, hujakata ndugu yako wewe, una salama kwa Allah wewe? Uko salama kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu hii ni hadithi iko wazi, maneno ya Mtume alayhi salam. Bali wanachuoni wanataja sababu, miongoni mwa sababu za watu kukata udugu, na mimi nitataja sababu moja tu, ziko nyingi sana, tukipata munasaba biidhnillahi alkarim tutakuja kuzielezea. Sababu moja tu ambayo wanachuoni wanaisema, wanasema almuqabalatu as-sayyi'ah bis-sayyi'ah, ni kule kulipiza, kule kulipa baya kwa baya. Hili ni jambo baya sana. Yaani mtu amekufanyia ubaya na wewe ukamfanyia ubaya, kwa sababu wenyewe wanasema kuna misemo humu imekuwa maarufu, imeenea, bali baadhi yao wakaandika hata katika vyombo vyao vya kusafiria, wanasema ubaya ubwela. Mfano maneno ya juu haya, yani ubaya kwa ubaya. Huu sio Uislamu, huu sio Uislamu, wala sio katika mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio katika mafunzo ya Mtume alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haulingani uzuri na ubaya. Idfa billati hiya ahsan, ondoa huo ubaya kwa ile njia iliyo nzuri zaidi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu kaannahu waliyun hamim. Ghafla ukifanya hivyo, yule ambaye baina yako wewe na yeye kuna uadui baina yenu, anakuwa rafiki kipenzi mwandani kabisa. Haya ndio mafunzo ya Qur'an. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, na wala hawapewi haya isipokuwa wale wenye kusubiri, na wala hawapewi haya isipokuwa wale wenye nasibu adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala. Uko wapi na mafunzo haya? Wengi katika sisi, mtu akikufanyia ubaya, mara nyingine ndugu yako wa damu akikufanyia ubaya, wamrudishia ubaya. Umepata wapi wewe hiyo? Bali hebu tuongeze sababu nyingine ya pili. Sababu ya pili kwa kumalizia khutba ni sababu maarufu kwetu sisi. Wanasema ahlul ilmi, Sababu ya pili miongoni mwa sababu za watu kukatana katika jambo la udugu ni suala la kuchelewesha kugawanya mirathi. Hili jambo lina hatari sana. Wacha tuseme tu, suala la kuchelewesha kugawanywa mirathi. Mtu kafariki, alafu ile mirathi inabakia tu, wakati Uislamu umeweka utaratibu. Mtu yoyote akifariki katika Muislamu, basi kwanza ile mali yake ifanye kazi ya kushughulikia mazishi yake. Jambo la kwanza. Mazishi yamekwisha, bali yaangaliwe madeni. Jambo la pili. Madeni yameisha, liangaliwe jambo la usia, marehemu alihusia nani apewe nini. Jambo la tatu. Lakini kadhalika hayo yakiisha, basi watu wagawane mali ya mirathi, na hiyo ndiyo salama kwao. Suala la watu kuacha mirathi miaka na mikaka, mara nyingine wale ndugu wale waliozaliwa tumbo moja wakatangulia pia mbele ya haki, wakabakia vijukuu, huku kazi iko hapo, ni watu kucharangana na kupambana. Haya si yapo katika jamii? Si yapo? Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi sisi tuyaendee haya mafunzo hali ya kuwa tumeyaelewa, tuyafanyie kazi, na hiyo ndiyo salama kwetu. Kinyume na hivyo, ndugu zanguni katika imani, tutaendelea katika dhambi ya kukata udugu, kana kwamba vile dalili za Qur'ani au dalili za sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam kana kwamba hatuzioni. Aqulu ma tasma'un wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.